Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya mshirikina katika maisha haya ya dunia kuwa ni mtu dhalili, kuwa ni mtu ambaye asiyekuwa na thamani katika waja wake, katika viumbe wake. Kwa hiyo japo wewe utaona kwamba unamshirikisha Allah, na wakati mwingine waweza kujiuliza, mbona watu wanafanikiwa? Kwa nini? Halafu tuambiwe ushirikina ni mbaya. Mama fulani alikuwa anataka mtoto wa kiume, anazaa mtoto wa kike, watoto wa kike wa kike, akaambiwa nenda kwa mtaalamu atageuza, utapata mtoto wa kiume. Subhanallah, eti kuna mtaalamu anaweza kugeuza mama anayezaa mtoto wa kike badala yake akazaa mtoto wa kiume? Kalla, si hivyo. Lillahi mulku samawati wal ardh, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yahabu yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo yeye. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Yeye Allah tabaraka wa taala anamruzuku mama mtoto wa kike na anamruzuku mama mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Allah anampa mama huyu azae mtoto wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na Allah anamfanya mama huyu kuwa ni mama ambaye asiyekuwa na uwezo wa kuzaa anayemtaka. Sasa hii ni sifa yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwenye sifa yeyote kwamba nenda kwa mtaalamu atageuza utazaa mtoto wa kiume. Lakini wanajiuliza kwa nini tuambiwe ushirikina ni mbaya wakati tunaenda huko tunafanikiwa? Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma ja'ahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yeyote ambaye atakayemtilia shaka mafundisho ya Allah kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafuata njia ambayo si njia sahihi waliofundishwa masahaba na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuwallihi ma tawalla, Allah atamuacha aende anakotaka. Yeye atajiona kwamba akienda kwa mganga atafanikiwa. Huu ni mtihani Allah amekupa, lakini anakusubiria siku maalum.